Naam, karibu katika kikao chetu tukiwa na mwenyekiti Eliud Wabukala tukiangalia swala zima la ufisadi. Karibu tena. Nitarudi tu kwa yaliyojiri hapo jana. Ripoti ya BBI nafikiri ndio unaendelea kuisoma, maanake ripoti pana itachukua muda, lakini hii ripoti imegusia kwa kiasi fulani masuala ya ufisadi. Kwa ujumla, kwanza, umeridhika na jinsi ripoti hii inavyozungumzia ufisadi?
Kwanza asante sana Bwana Rashid. Mimi kwanza ni vizuri, jambo nzuri limetendeka kwa sababu Wakenya walikuwa wanangojea sana kupata hii ripoti. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumeshukuru kwa sababu ya ripoti kutoka. Na mahali imeshikia mambo ya ufisadi, kweli wamefafanua sana na naona mengi yako katika kazi zetu. Hakuna mageni hapo ambazo sisi hatujaona tunayafanya. Lakini kwa vile umesema ripoti ni bado tunaichunguza, tutatoa our contribution wakati ukifika.
Naam, lakini labda walipokuwa baadhi ya maoni haya kama tume ya EACC wakati wa kuchukua maoni, labda walikuja wakataka ripoti, labda mapendekezo yenu, ama ni mapendekezo ambayo nyinyi mnayaona ya Wakenya wengine myasome, alafu kama tume mjibu?
Nafikiri vile wamesema ni pana, sijapata nafasi ya kuangalia kama yale yetu yako hapo yote ama ya Wakenya wengine ndio mengi, lakini kwa kuangazia ufisadi kama jambo nzito, sisi tunashukuru hapo kwa sababu ufisadi ni jambo nzito sana katika nchi. Hapo ndio tumeona
Meweza kuangalia na mtagusia vitu viwili alafu tuendelee na ufisadi kwa jumla. Kwanza, wametoa pendekezo la atakaye ufichua ufisadi ama sakata ya ufisadi, basi pia naye asiachwe bila kitu, ili iweze kuwapa Wakenya, iwe ni kama hamasa kwa Wakenya kuufokea ufisadi pindi wanapouona.
yeah. Okay.
Kimtazamo wako itasaidia hiyo?
Hilo wazo limekuwa katika commission. Sisi kama commissioners tulikuwa tunawazia, na sasa vile limeingia katika mjadala wa nchi, wacha tusikilize vile itafanya. Kwa sababu tuna pesa nyingi sana, mabilioni ambayo imepotea, na mtu akisaidia sisi tuipate, I think itakuwa vizuri. It will encourage people, lakini ni lazima tuone vile tutalinda huyu mtu. Yeah.
Na itasaidia na pia iweza kaleta athari, maana kuna watu watakuwa wanafanya kama biashara. Unajua shida ni kama mtu anaufichua ufisadi ama kuna mwingine anajua nikisema hivi nitapata pesa fulani.
Ndio.
Kuna mlima, kabla kuzungumzia ufisadi, kuna mlima ambao ni mzito sana sisi kuupanda na nyinyi pia kuweza kupanda. Kujaribu na kuhakikisha kwamba aliye ndani ya serikali afanye kazi na afanye biashara na serikali, maanake inaziba ile mifereji ya ufisadi.
Yeah. Sawa.
Hili ni jukumu takana liwe kwa mikono ya mtu mwingine ama libakie kwa EACC kwa maoni yako?
Sisi hilo jambo tumeshashughulikia pia, kwa sababu tumeongea juu ya declaration of wealth na kujaza hizo forms ambazo unapoingia serikali unaonyesha uko na mali gani. Hizo zote tuko nazo, na tunafikiria kwamba ikiwa wafanyikazi wa serikali hawatahusishwa na biashara, hasa kufanya biashara na serikali, itasaidia sana. Hili ni jambo lilitokea wakati wa Ndegwa Commission miaka ya 70 hapo, na wakati huo walikuwa wakitaka wafanyikazi wa serikali nao wapate nafasi ya economy kubwa kushinda vile walikuwa, kwa sababu tulikuwa tunatoka independence. Lakini limepitwa na wakati. Sasa ni jukumu la watu kutafuta sheria ambayo itachunguza pande zote vizuri ili ielekeze vile wafanyikazi wa serikali hawatahusishwa na hiyo. Ni jambo ambalo linaenda kuendelea kuchunguzwa.
Naam, inaweza kuwa na matunda.
Yeah.
Kama mwenyekiti, Wakenya wanaumia sana, maanake ufisadi unaathiri jamii.
Asante.
Ufisadi umekuwa ndio adui wa maendeleo. Wewe tangu ukae katika kiti hicho kama mwenyekiti, ni mipango gani ambayo umekuwa nayo kuhakikisha kwamba hawa mafisadi wanamulikwa, wanafikishwa mahakamani na haki inapatikana kwa Wakenya?
Asante. Kwanza Bwana Rashid, nataka kushukuru kwa sababu wakati niliingia EACC watu walikuwa wanaogopa sana. Nakumbuka hatukuwa wengi tulipo jaribu kuapply kuingia hiki kiti. Lakini kitu kikubwa ambacho tumefanya kama timu ya watu wa EACC ni kushikana, kuwa pamoja.
Na tumeleta timu yote ya karibu watu 700 kufanya kazi kwa umoja. Na tangu wakati huo sisi tumeona mafanikio mengi sana. Kwanza we have re-energized our fight. Tumekakati mikubwa sana. Tumeangalia high impact investigations ambayo tunafanya ili tuone kwamba watu wakubwa ama mali kubwa ambayo imepotea ama jambo ambalo linaleta ambayo liko na public interest sana, tunachunguza hayo, na hiyo imeendelea na bado inaendelea. Uzuri ni kwamba EACC iko focused na tunaona kwamba tunaendelea hatua za kusaidia kukomesha ufisadi hapa nchini.
Na katika hilo hilo mnaposema kwamba ndio mipango ambayo mmeileta, kwa Mkenya anaona EACC wamekwenda wameshika mtu fulani, gavana ameitwa, ameulizwa maswali, ameshikwa, ameulizwa hivi, lakini baadaye hapo nyinyi kama EACC mna nguvu kisheria kuhakikisha kwamba uchunguzi wenu uliopatikana hauishii kwenye faili ya mtu, kwa sababu Mkenya wanasubiri hatua ya mwisho kwamba mtu afikishwe kizimbani ajibu, ima apatikane na hatia ama apatikane na hatia. Lakini hapa ndio kidogo pana utata, lakini juhudi zinaonekana kutoka kwa EACC.
Sawa.
Je, hili mnalifanyia kazi vipi?
Nafikiri hapo haiwezi kuwa ni sasa suluhu ya EACC peke yake, lakini kwa sababu lazima tuna wenzetu tukishamaliza kuangalia kesi naipeleka kwa DPP, naye tunasaidiana kuikazia, alafu anaenda kotini.
Naam.
Sasa hiyo sasa ni jambo la justice ya Kenya, na tunashukuru kwa sababu tangu miaka 3 ambayo imeendelea tumekuwa tukienda juu sana. Tumepeleka cases kwa DPP sasa ni kama kesi 234. Last year tulikuwa na 183 na mwaka mwingine huko tulikuwa na kama 143. Sasa tunapanda. Na mwaka uliopita peke yake tukapata kesi katika court kama 78, na hizo 78, 51 tukapata convictions. Hiyo ni rate ambayo tunaona tunaendelea juu pole pole kushinda.
Naweza kuendelea polepole. Na kila unapomzungumza mshukiwa wa ufisadi ama aliyepatikana ametekeleza ufisadi, kinachosalia ni ule ufisadi aliofanya, ile mali ambayo inahusika pale inarudi kwetu sisi.
Sawa. Sasa hapo tena ndio mbinu ya pili ambayo sisi tuko nayo. Tunatafuta high impact cases, tuna integrate technology ili kazi yetu iwe rahisi, na pia tuna asset tracing and recovery. Tunajua kwamba mtu anapoiba pesa ama anapochukua mali anataka afaidike, lakini kwa sasa tunaelekea huko na kuifreeze, alafu tunatafuta hiyo mali tunarudisha kwa serikali, na tumefanya mengi sana.
Labda kufikia sasa kwa ushirikiano kuwa hapo ni mali ya kiasi gani ambayo unasema kwamba hii mmeiregesha baada ya kufuatilia kesi na sakata za ufisadi?
Pesa taslimu ni nyingi, nafikiri kama milioni maybe 500 or something, lakini kwa mali ambayo tumerudisha tumetafuta, ingine tumeona iko mahali, ingine tumepitia koti imerudi, jumla ni kama 11 billion.
Naam. 11 billion.
Na hiyo iko ingine tumeshachukua already pieces of land. Kama hapa juzi tulichukua ya Nairobi University 2 billion, tumekuwa chukua ingine kule Nakuru 2 billion, tumekuwa Kisumu tumechukua kule about 400 million, hata kule Mombasa tumeleta mali nyingi sana kurudisha kwa umma.
Manake ni swali unajua lazima Mkenya aulize. Ushuru wake ndio unaoweka ofisini. Namna serikali inatenga bajeti ya kuweza kuhakikisha taasisi zetu zinafanya kazi. Kwa hiyo lazima tujue baada ya hii bajeti kupewa nini mnaweza waonesha Wakenya.
Sawa
Ni matunda gani ambayo unasema kwa baada ya Rashidi ya bajeti kuweza kukabidhiwa sisi kama EACC, haya ndio baadhi ya masuala ambayo Wakenya wajue pesa yao haijapotea bure, lakini tumefanya kitu kadha wa kadha.
sawa, nafikiri nimesha kueleza, umeona kwamba ile ambayo tumeleta sisi is almost 14 billion, I mean 11 billion, but losses, unajua sasa sisi tuna watu wetu ambao wanafanya investigations na kugundua ya kwamba pesa karibu inapotea mahali fulani, and then we do proactive prevention. Tumesha faulu ku stop kama 14.4 billion in some organizations, So ukijumulisha haya yote na sisi ambayo tunapewa about 2.9 billion as our budget, hii ni kiasi kikubwa sana, na tunaendelea kubuild capacity ya watu wetu ili wawe na jukumu la kufanya hii kazi tena kupita hapa, lakini tumejaribu kabisa, kwa sababu hii mali ambayo imerudishwa pamoja na pesa taslimu ni nyingi, na tunaendelea, hatujatosheka, tunataka tufanye mengi kupita hapo.
Naam, kuna mtu ameweza kutuma ujumbe hapa akauliza swali moja ambalo labda nitakupa baadaye. Anasema kwa pesa ambayo inarudi mwenyekiti anajua iko salama na iko wapi? Maanake nafikiri pia Wakenya watakujua kama hizo bilioni zimerudi, anajua ziko salama na ziko wapi. Tutamuuliza mwenyekiti Eliud Wabukala baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini anakiri kuna jitihada ambazo zinazaa matunda, wameweza kupiga hatua yao. Wakishamaliza kuchunguza na kufuatilia kesi wanaachia pale kwa mwendesha mashtaka mkuu naye aweze kuendeleza na kufuatilia kwa kesi hiyo kwa faili aliyokabidhiwa kutoka kwao. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao ana imani kwamba ukiendelea hivi utazalisha matunda leo, kesho na kesho kutwa. Lakini kuna mengi ambayo yamezungumzwa kuhusu ufisadi, tutakuwa tunamuuliza baada ya muda usiokuwa mrefu, pia akitufahamisha kuhusu pesa ziko salama na ziko wapi, tutazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu.
Thank you.
Eneo tofauti tofauti wa Kenya angalau kutoa kauli zao kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, ili mwenyekiti naye pia ajue maoni tofauti tofauti yanayoendelea nchini Kenya, ili akiondoka akafanyie kazi yale maoni yako. Na pia kuna maswali ambayo yanapotea, lakini tuje katika hii hela ambayo mnapata, iko wapi na inalindwa vipi kisheria?
Kwanza tunasema recovery zote ambazo tumefanya, kwa mfano kama mashamba tunarudishia wale ambao walikuwa wamechukua. Kwa mfano Nairobi University tuliita university ikaja, tukatengeneza title deeds, tukachange mpaka tukawapatia. Pia ile ambayo ilikuwa ya research huko Naivasha tulifanya hivyo hivyo, tukarudisha kwa research wenyewe. Pesa ambayo ilikuja iko katika specific account ya serikali ambayo imelindwa, lakini hapo awali tulipata pesa kutoka ng'ambo na hiyo ilinunua ambulances badala ya kuiweka pamoja na serikali ya Britain, tukakubaliana tukanunua ambulances ambazo zilipeanwa county governments zinafanya.
Na kwa hiyo katika hii pesa ambayo kwa irudi, maana ni pesa ya umma, mkakubaliana kununua ambulance, kwa ni maelewano kati ya tume na wahusika, ama pia mnashirikisha serikali kwa ujumla?
Hii sasa ni serikali sasa inahusika na wale mahali imetoka, na sheria iko inalinda hayo, na hapo tu walikubaliana ya kwamba wanunue ambulances kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho itasaidia wananchi.
Naam,
Lakini kushinda yote haya yote tumetengeneza, tuko na sheria tunatengeneza ambayo kwenda mbele itasaidia mali yote ambayo inarudishwa vile italindwa. Kwa hivyo kwa sasa tukipata tunarudishia wenyewe, lakini kwa pesa tuko na special account ambayo zinawekwa, lakini hapana, ni serikali sasa.
ambayo iko chini ya EACC, chini ya serikali, lakini mnafuatilia, mnajua rekodi mnazo pia.
Sisi tunafuatilia kila kitu, huwezi kula hiyo tena.
Huwezi kuwa maanake wasiwasi ni hapo kwamba iwekwe alafu kesho ujisikie pesa imeondoka, lakini sheria ikipitishwa na bunge una imani kwamba italinda zaidi.
Iko safe kabisa. Tumeshafanya suggestions ambazo zitasaidia za kulinda hiyo vizuri sana.
Na bila shaka nafikiri bunge ndio litakuwa na jukumu ya sheria hiyo, mapendekezo yatolewa na EACC ili pesa ambayo inapatikana baada ya kufujwa na wajanja katika mwamvuli wa ufisadi ibakie na kusaidia taifa hili kesho na kesho kutwa. Eneo tofauti tofauti wa Kenya angalau kutoa kauli zao kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, ili mwenyekiti naye pia ajue maoni tofauti tofauti yanayoendelea nchini Kenya, ili akiondoka akafanyie kazi yale maoni yako. Na pia kuna maswali ambayo yanapotea, lakini tuje katika hii hela ambayo mnapata, iko wapi na inalindwa vipi kisheria?
Kwanza tunasema recovery zote ambazo tumefanya, Kwa mfano kama mashamba tunarudishia wale ambao walikuwa wamechukua. Kwa mfano Nairobi University tuliita university ikaja, tukatengeneza title deeds, tukachange mpaka tukawapatia. Pia ile ambayo ilikuwa ya research huko Naivasha tulifanya hivyo hivyo, tukarudisha kwa research wenyewe. Pesa ambayo ilikuja iko katika specific account ya serikali ambayo imelindwa. Lakini hapo awali tulipata pesa kutoka ng'ambo na hiyo ilinunua ambulances badala ya kuiweka pamoja na serikali ya Britain, tukakubaliana tukanunua ambulances ambazo zilipeanwa county governments zinafanya.
Na kwa hiyo katika hii pesa ambayo kwa irudi, maana ni pesa ya umma, mkakubaliana kununua ambulance, kwa ni maelewano kati ya tume na wahusika, ama pia mnashirikisha serikali kwa ujumla?
Hii sasa ni serikali sasa inahusika na wale mahali imetoka, na sheria iko inalinda hayo, na hapo tu walikubaliana ya kwamba wanunue ambulances kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho itasaidia wananchi.
Naam.
Lakini kushinda yote haya yote tumetengeneza, tuko na sheria tunatengeneza ambayo kwenda mbele itasaidia mali yote ambayo inarudishwa vile italindwa. Kwa hivyo kwa sasa tukipata tunarudishia wenyewe, lakini kwa pesa tuko na special account ambayo zinawekwa, lakini hapana, ni serikali sasa.
Ambayo iko chini ya EACC, chini ya serikali, lakini mnafuatilia, mnajua rekodi mnazo pia.
Sisi tunafuatilia kila kitu, huwezi kula hiyo tena.
Huwezi kuwa maanake wasiwasi ni hapo kwamba iwekwe alafu kesho ujisikie pesa imeondoka, lakini sheria ikipitishwa na bunge una imani kwamba italinda zaidi.
Iko safe kabisa. Tumeshafanya suggestions ambazo zitasaidia za kulinda hiyo vizuri sana.
Na bila shaka nafikiri bunge ndio litakuwa na jukumu ya sheria hiyo, mapendekezo yaliotolewa na EACC, ili pesa ambayo inapatikana baada ya kufujwa na wajanja katika mwamvuli wa ufisadi ibakie na kusaidia taifa hili kesho na kesho kutwa. Sasa tuelekee katika maeneo ya Nyeri. Martin Munene ana wakazi ambao wanatoa kauli zao kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, alafu tusikie kauli zao kabla kuweza kuendelea na mahojiano yetu siku hii ya leo. Martin Munene.
Naam, asante sana Rashid. Bila shaka kama unavyosema katika kaunti hii ya Nyeri, watu tunataka kuona kutoa maoni yao kwa swala hili. Ukizungumza na wengi wanasema kwamba kama kuna jambo ambalo katika nchi hii linafaa kuangaziwa ni swala la ufisadi, na nataka tutuzame tu ndani tuweze kusikia jinsi wanavyosema. Nataka uniambie unaitwa nani na utueleze labda maoni yako kuhusu swala hili la ufisadi, jinsi serikali imekuwa ikipambana nalo ni upi, na labda kuendelea mbele haswa baada ya ripoti ambayo ilitolewa jana ya BBI, unaona mwelekeo unafaa kuwa upi kwa kifupi?
Kwa majina naitwa Patrick Mutahi Muthoni. Ninasimamia vijana katika bunge ya Nyeri. Na kwanza mimi niko na furaha sana kwa sababu ya hii report ambayo tumekuwa tukigoja kwa muda mrefu sana, na kuna mambo kama ya ufisadi imekuwa sisi kama nchi tumekuwa tukiwa watoto wachanga tukikua tunajua ati lazima ufanye kitu ndio ufanyiwe kitu, lazima utoe kitu kidogo, lazima utoe chai. Ukipatana na polisi, ukitaka kila kitu mahali, hata kazi lazima uhongane ndio upate hiyo kazi, kama unataka kuajiriwa kwenye kikosi cha polisi. Kumekuwa na hiyo shida katika nchi, na sasa kwa vile hii ripoti imekuja, kuna mapendekezo ambayo yamenifurahisha sana. Kwanza wamesema lazima watoto wakiwa shule ya msingi wakuwe wanafunzwa mafunzo ya ufisadi na athari za ufisadi wakiwa wachanga. Sasa wakikua, ile culture ambayo tumekuwa nayo katika nchi, watoto wakiwa wadogo itaanza kubadilika. Kwa mimi, kwa sababu nimeona nchi mingi sana kwa sababu zimebadilika kwa sababu ya hiyo generational change ambayo imehappen katika nchi. Ya pili pia whistleblowers wamefanya kazi mingi sana, akina Omtata wamekuwa wakisema mahali kuna ufisadi wanamulika, lakini hakuna benefit wamekuwa wakipata ama faida wamekuwa wakipata. Kwa hivyo kama watakuwa wanapewa hiyo 5% ya zile assets zimekuwa recovered katika kupigana na ufisadi, mimi naona ni jambo mzuri, ita encourage ama itachangia kwa watu wengi kujitokeza na kusema kweli hapa fedha zinakuliwa.
Naam, asante. Aya, mwingine hapa kwa kifupi sana, niambie unaitwa nani na uniambie wewe mawazo yako kuhusu swala hili la ufisadi kwa kifupi ni yapi?
Kwa majina naitwa kijana Steve Nderi, mimi ni mkazi wa hapa Nyeri. Kwa maoni yangu BBI ambayo ilitoka ilikuwa na maoni mzuri, Na ambayo ilichukuliwa kwa wananchi. Lakini kwa maoni ya corruption nimeona ile mapendekezo iko, lakini ningetaka kusema hiyo mapendekezo kama 80% iko katika Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Kwa hivyo ningetaka hata tunapoenda kubadilisha katiba kwanza tu implement fully hiyo act. Jambo ya pili ni hiyo maneno ya EACC. Tunapotoa ethics tuweke kwa NCIC. Tunapobaki na Anti-Corruption Commission, ningetaka tukienda kwa katiba Article 72 tuache kusema ati parliament shall enact legislation. Wacha tuweke detailed structure ya vile Anti-Corruption Commission itafanya. Na mimi maoni yangu ningetaka tupatie EACC ama hiyo Anti-Corruption Commission ipewe prosecutorial powers, ili isikuwe inabidi tuende kwa DPP ama wafanye nini ili waweze kuprosecute directly. Pia kwa special magistrates nimeona kumetengenezwa special magistrates, pia tufanye special magistrates wapewe kazi 3 months ama 6 months wakuwe wamemaliza kesi za corruption. Naam.
Tukimalizia wa mwisho hapa, wewe niambie unaitwa nani na uniambie maoni yako kuhusu jinsi suala hili la ufisadi limekuwa likiendeshwa na kuendelea mbele, unaweza taka kuona nini kwa kifupi sana?
Kwa majina naitwa Mark Gonjiri kutoka Rorengo, mimi ni kiongozi wa vijana. Katika swala hili la ufisadi, kwangu mimi nimeona katika BBI ingeweka sheria ambayo sheria kali za kabisa. Mtu akishikwa na corruption, tutumie sheria ile iko. Kama ni kukatwa mkono, katwa mkono. Ndio watu ukipita kwa barabarani unajua wewe ni mwizi, wewe ulikuwa umeiba na mkono mmoja hauna. Ukiiba tena katwa hiyo ingine. Ndio kila mtu anaona, kwa sababu hii sheria ya kusema rudisha, hii si kusema huyu mtu ataiba kesho. Kwa hivyo ni tupige msumari kutoka juu. Kama ni hawa watu wafisadi kutoka viongozi wale wakubwa, msumari ni upigwe kutoka juu. Tuache kutafuta hawa wadogo wadogo, msumari upigwe kutoka juu ndio uweze kuingia.
Naam, asante. Haya maoni tu ya baadhi ya wakazi wa eneo hili wakisema kwamba ni vizuri kuwe ama mabadilisho ya katiba yakifanywa, ile tume ya EACC iweze kupewa nguvu. Wengine wanasema kwamba ni muhimu pia jinsi wale ambao wanapatikana na visa hivi wanavyoshtakiwa waweze kuadhibiwa jinsi wao wanaoadhibu wale ambao wanajipata wamejikosa hili ama lile kutokana na ufisadi. Na kutoka kwangu narejesha kwako Rashid nikiwa Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Naam, shukrani sana Martin Munene kwa kauli hizo nzuri tu zina natija katika kufaulu kupambana na ufisadi nchini Kenya. EACC ipewe nguvu, lakini likizungumziwa la EACC kupewa nguvu katika mapendekezo ni kwamba ile E tuiondoe. Na vile umeweza kuangalia bwana Wabukala, E inatolewa, mapendekezo BBI, uko tayari itolewe?
Yes. Kwanza nimekuambia bado tunaendelea kuisoma, lakini kazi yote ambayo hao wananchi wanaongea juu yake ni ile tunaifanya.
Aha. Naam.
Kwa mfano mambo ya kushirikiana ili kuanza kufundisha watoto kuanzia shule, sisi tulikuwa tuko kamati ya curriculum development, tulipeana mjadala wetu hapo, na wakati huu tuko katika shule kuanzisha integrity clubs ili kumenta watoto kutoka chini, na mafundisho ambayo yako kwa CBC curriculum based program ambayo inaendelea mengi, sisi ni wahusika wa hayo.
Naam. Kwa ufupi unasema kwamba bado mnaweza tekeleza majukumu yale yale ya EACC na bado watu wakapata maadili shule bila kutolewa kwamba ibakie tu tume ya kupambana na ufisadi peke yake.
Yeah, kabisa tuko iko ni sawa.
Sema kitu ni baadhi ya mapendekezo yake, lakini nafikiri wakikaa na makamishna wake watajua ni ipi njia sawa, maanake tayari kwa taarifa tunazozipata ni kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati tayari anasema kwa ufahamu alionao na utaratibu uliopo wa stakabadhi zake ni kwamba yeye ni mwenyekiti mpaka mwaka 2023. Ni taarifa ambayo inafuatiliwa na Chemutai Goin na baadaye ataweza kutueleza mengi kuhusiana na mkutano huo ambao wamewaita wanahabari. Nafikiri haya yanajiri tu baada ya ripoti kusema itafutilia mbali tume hiyo kwa sasa, na pia vile vile mwenyekiti atakuwa anachaguliwa ambaye sio lazima awe mwanasheria na tajriba ya miaka 15 katika taaluma fulani atapewa, na kuna mapendekezo ya watu kusimamia uchaguzi mmoja peke yake, returning officer na mengine mengi. Kwa hiyo majibu yanaanza kujitokeza, inamaanisha Wakenya washaanza kuisoma ripoti ya BBI. Lakini kabla niende kwa Mtalaki kwa dakika moja tu, kuna watu wamezungumza kule Nyeri na kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba ushirikiano kati ya EACC kwenda katika ofisi yake Noordin Haji, kwenda katika ofisi yake ya Kinoti ni muhimu sana. Lakini pia Wakenya wajui, je, kuna kesi ambazo hazipaswi kuwa na ushirikiano kati ya watu watatu ama lazima watu watatu wafanye kazi kwa sauti moja?
Kulingana na sheria ambayo tunafanya kati yake, ni lazima tushirikiane, na hata tumeenda mbele sana, tumecreate ile tunaita multiagency approach ambayo tunahusika kukutana mara kwa mara ili kuona kama kesi inaendeleaje.
Maanake kuna yule uoga kwamba unasema kwamba huyu mtu ametoa taarifa kabla uchunguzi. Unajua kuna hiyo unakuwa na wasiwasi kwamba labda inaweza leak kabla tujamaliza uchunguzi wetu. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba hizi taarifa hazitoki nje wakati mnaendelea na uchunguzi wenu?
Hapana, uchunguzi unapoanza na EACC kwa mfano, hao hawana haja kuangalia.
Naam.
Sisi tunaendelea nao.
Naam.
Faili ikawa tayari, tukasign, kaenda kwa DPP. DPP naye akachunguza, akakubaliana na sisi. Kama akubaliane, anasema hapa na pale nataka tufanye hivi pamoja. Sasa ikiwa tayari, sasa anaenda kotini, na hapo sasa tunamsindikiza.
Na kufikia sasa kuna ushirikiano mzuri. Maanake tumeona baadhi ya wenyekiti wa miaka iliyopita wakati mwingine analilia kwamba kutokuwa na ushirikiano ndio kumehujumu utendakazi wake, lakini kufikia sasa kama mwenyekiti umeridhika na ushirikiano uliopo katika hizi asasi mbili?
Yes. Sasa hii nilipokuambia kwamba wakati tuliingia commission hii yangu kwa EACC, ule ushirikiano ni mzuri sana.
Naam.
Tunajua jukumu letu kulingana na mandate ambayo iko katiba, na tunajua mandate ya wenzetu, na tunashirikiana ili kupeana nguvu kwa kila mmoja.
Sisemi kitu, nafikiri hapo palipofika pa ushirikiano
Lakini shida vile umesema, na huyo mwananchi amesema kwamba tupatie EACC nguvu, actually giving it a legal power more than where it is will be.
si nguvu. Like what do you guys want? Labda pengine Wakenya kusikiliza, ni sheria gani ama ni nguvu gani ambazo mkipewa hivi sasa zitawasaidia?
There are a lot of legal issues around the Chapter 6 of Integrity and Leadership Act ambayo wameiweaken zaidi. Tuna hapo sheria ambayo tumepropose na tuna nyingi ambayo ziko mbele ya watu ya bunge. Kwa hivyo hizo zote zikitengenezwa, alafu tupate capacity ya kutosha, vita dhidi ya ufisadi vitakamilika.
Vitakamilika. Na mimi nafurahi kwamba unapozungumza hayo wakati tunapitia hii ripoti ya BBI, nafikiri ndio baadhi ya maoni tutajaliza hapo ndani kwamba tume iweze kupewa nguvu zaidi, alafu pia iwezeshwe kihali na mali ili kabiliane na ufisadi kikamilifu.
Yeah.
Tuelekee kaunti ya Mombasa 001. Mwenzetu Francis Mtalaki atakuzungumza na wananchi kutoka kaunti ile katika swala zima la ufisadi. Angalau bwana Wabukala achukue maoni na ajue, maanake ashajua ya Nyeri. Mombasa kunani katika kitendawili hiki cha ufisadi? Francis Mtalaki.
Naam, Rashid, ni kwamba katika kaunti ya Mombasa hisia ni mseto, hususan katika swala hili la mapendekezo na hususan kwa kitengo cha ufisadi, kukabiliana na ufisadi, na wengi wamekuwa wakisema kwamba ile 5% ndio inaonekana kwamba imeweza kuwaleta kuwafanya wengi kuweza kuishabikia. Maanake wanasema kwamba ukipiga hesabu kwamba endapo utaweza kuripoti kisa na kulikuwa na mabilioni ya fedha ama bilioni 1 tu, 5% utapiga hesabu mwenyewe alafu utajieleza kwamba ni pesa ngapi ama fedha kiasi ngapi utakuwa umejizolea. Lakini kwa sasa niko na baadhi ya vijana ambao ni wakazi pia wa kaunti hii ya Mombasa. Songeni hapa karibu. Ili swala la kupigana na ufisadi, ukianza kwa majina yako labda na ukiangalia kile ambacho kiko kwenye BBI, maoni yako ni yapi?
Asante sana Mtalaki. Naitwa Charlotte Akinyi. Mimi kama Mkenya, kwanza kabisa ningependa kumpongeza rais, manake tukiangalia sana BBI imetetea sana vijana, haswa wanawake, na tukizingatia sana katika kile kipengele cha ufisadi, mimi kibinafsi nimependekezwa na ile kipengele ya pengine ni 139 ambapo inaongelea kupigana na cartels. Alafu tena kuna nyingine hapo katika pale chini ambapo ndio pendekezo kuu pia inaongelea pale pia kuhusu pia ile ile tu mambo ya corruption. Kwa hivyo inasema pia public servants hawafai kufanya biashara ndani ya serikali. Kwa hivyo nikijaribu pia kuongelea yale mapengele mawili, mimi ningependa kusema hivi. Cartels ni kina nani? Tunafaa kuanzia hapo Mtalaki. Tukisema tunapigana na macartels, alafu tena unakuja unasema vijana haswa hatufai kufanya kazi pale katika tukiwa serikalini, mnatumiza. Kwa hivyo tunataka kuomba rais alegeze kidogo. Tukisema hutaki public servants wafanye kazi katika serikali, ni kama unapatia nguvu macartels jamani.
Lakini hauoni kwamba wewe utakapokuwa kule ndani alafu unafanya biashara utakuwa na conflict of interest, hata wewe mwenyewe utakuwa unajitakia mazuri, ndio binadamu.
Ndio maana umekuja kwetu sisi wananchi Tutoe pia yale mapendekezo yetu, sivyo? Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, katika yale mapendekezo tulegeze kidogo, tuseme kama mtu uko ndani ya serikali kuna kiwango fulani ambapo unafaa, kama pengine ni milioni 10 unafaa kufanya biashara kiwango kile. Manake wengine wetu kama vijana pia lazima tukue na ile tunaita retirement plan. Sawa, kuna ile mambo ya kama uko permanent pensionable, kuna yale mambo mengine ukisha retire kuna ile pension unakula, lakini haitoshi, sivyo?
Lakini si unaweza kufanya biashara kwingine, kwani mpaka serikali?
Ndio, unaweza kufanya biashara kwengine, lakini tukiangalia, ndio maana pia alikuwa tunapigania yale mambo ya loan interest kidogo zishuke chini. Lakini pia Mtalaki, nimeongelea jambo la kwanza chini ya corruption ambapo inaongelea kuhusu macartel. Sijui kwa nini hiyo kidogo unajaribu kuipiga chenga. Maanake hiyo pia ni jambo la muhimu tukizingatia. Kwa mfano kule Nairobi, Governor Sonko ametoa very serious allegations about one Abdi ambayo ako pale kwenye EACC. Kwa hivyo mimi kama Mkenya na mimi kama kijana ningependa kuomba sana tusichukulie zile allegations lightly.
Alafu nikuulize, kwa hii tume iliyoko kwa sasa, kwa asilimia 1 hadi kutoka yani in number of 1 to 10 unaweza kupatia EACC alama ya ngapi?
Kusema kweli, mimi nitaipatia 1 to 10, nitaipatia 4.
Kwa nini?
Kwa sababu Mtalaki, rais amesimama sana na mambo ya kupigania corruption. Na tunaona pia viongozi wengi haswa vijana wanamsaidia sana kupigania mambo ya ufisadi. Lakini mimi kama kijana na mimi kama Mkenya sijapata mfano bora wa kuwa mtu fulani alipatikana na hatia ya ufisadi akafikishwa. Kama jana kwa mfano, na samahani sana mimi nitatumia example hii, manake hii ndio example mimi naweza tumia. Jana Mheshimiwa Waititu nilimuona pale Bomas of Kenya. Yes, tukimalizia, nilimuona jana Bomas of Kenya, na pia tunajua alipatikana na hatia kubwa kubwa za corruption. Mimi sijasoma mahali kuwa alipelekwa kotini akafungwa. Jamani, kwa hivyo kama tunapigana na mambo ya ufisadi, tukue serious na tumuunge rais mkono kupigana na.
Asante sana. Haya basi, kusipate sehemu ya kiume sasa. Wewe majina yako, alafu tueleze labda katika hiyo vipengee ambavyo kiko kwenye BBI na hususan swala la ufisadi, umependezwa, umeridhishwa ama tufanyeje?
Okay, kwa majina naitwa Eugene Musungu, mimi ni kiongozi cha wanafunzi katika chuo kikuu cha Mombasa, Golgol. Sasa kwanza kabisa ningependa kuwapongeza viongozi wetu, His Excellency Rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta, na pia ningependa kumpongeza Baba Raila Amolo Odinga kwa kutuletea jambo ambalo litabadili maisha yetu kama vijana. Kuzingatia hili swala la ufisadi, jambo ambalo nimeliona na naiona ni nyeti sana ni kwamba wametoa juhudi ambazo watatumia kupigana na wale ambao kwa lugha ya kimombo tunawaita cabal, sawa, cartel, au macartels. Manake katika nchi yetu ya Kenya unapata kuwa kuna watu binafsi ni matajiri hata kuliko nchi yenyewe. Halafu jambo lingine la pili ambalo limeridhisha ni jinsi ambavyo wametoa juhudi ambavyo wataimarisha ama watainua imani ya wananchi wa Kenya kwa mahakama, the judiciary kwa lugha ya kimombo. Manake juzi tumeona hata mwenyekiti mkuu wa mahakama Bwana Maraga akilalamikia serikali jinsi ambavyo anahudumiwa. Sasa tungependa tu kuambia serikali kwamba kusema na kutenda ni mambo mawili tofauti. Na sisi kama vijana tumeridhisha na yale maandiko ambayo yako pale, lakini tungependa sana wayatimize jinsi ambavyo vimeandikwa hapo.
Umependezwa 100 bin 100 ama unataka kuongeza? Ukiambiwa uongeze.
Nikiambiwa niongeze jambo lenye ningesema kwamba hapo haswa ni kwamba kazi nyingi sana zipewe kwa vijana. Manake si eti naongea vibaya, lakini tunajua vizuri kwamba kuna hata sahii katika sekta za serikali nyingi sana kuna watu ambao wameajiriwa, na ukiangalia hata kwa miaka zao hata kwenye katiba unaona ni hatia, na hiyo tayari ni ufisadi. Sasa tungependa sisi wa vijana sana pia katika hao mambo ya employment watuangalie kabisa.
Haya, songa hapa karibu, njoo hapa utuongeleshe wewe wa mwisho sasa. Tueleze kwenye hii BBI kitengo cha ufisadi, wewe umeridhishwa na nini?
Mi kwangu kwa majina kwanza naitwa Solomon Wanga. Mimi hii BBI nimepongeza sana, nimepongeza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na baba, lakini kuna mahali wajagusia hii mambo ya representative.
Nilikuwa naomba kama ingelikuwa vizuri wangepunguza, maanake bado wamegandamiza wananchi.
Kwa ufisadi pale ndani, kupigana na ufisadi, ungetaka nini?
Mimi ningetaka EACC ipewe makali, ongezwe nguvu, at least waweze kupigana ufisadi, maanake hawana hiyo nguvu, ndo hawana kabisa.
Asante sana. Naam, Rashid Abdalla, umesikia kuna wale ambao wanasema kwamba EACC kwa sasa wameipa alama ya 4 kwa 10, na wengine wanasema kwamba katika vita dhidi ya ufisadi unahitaji pia EACC, tume hii iweze kupewa nguvu zaidi, mamlaka zaidi, ili iweze kung'ata panapostahili, manake wafisadi wako kila mahali, kila sekta. Na ukiweza kuzungumzia hili kwa mapana na marefu ni kwamba inaumiza uchumi wa taifa hili. Kutoka kaunti ya Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi.